Mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo Jumapili. Mimi ni Isha Chidzuga. Bila shaka ni siku ambayo Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona KTN Leo Jumapili zimekuandalia nini. Kwa kudokezea tu hii leo, kama ilivyo desturi, tunaangazia wanaspoti na masuala ambayo yanaathiri sekta ya spoti humu nchini. Na Jumapili hii tunazungumzia timu ya Harambee Stars kama unaona katika kuta yangu. Je, matokeo yao kwa nini yalikuwa duni? Wakulaumiwa ni nani? Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza mtazamaji, basi tupate taarifa zetu kuu ambazo wanahabari wenzangu kwa sasa wanaziandaa.
The Commission must be aware that the hopes of millions of Kenyans who are hopeless in the face of the abuse of power by the elite are vested in it.
Huku wabunge wakiendelea kujipiga kifua kuhusu nyongeza yao ya mishahara, tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC yashikilia msimamo wake kuwa haitobadili msimamo wake wa awali, huku mashirika ya kijamii yakiwataka Wakenya kujitokeza Juni mosi kwa maandamano dhidi ya nyongeza hiyo. Hisia kali za chipuka kuhusu mpango wa kukifunga kiwanda cha mafuta cha Changamwe mjini Mombasa. Je, kuna njama ficha ya kuwafaidi wabwenyenye fulani? Na je, hatima ya wafanyikazi wa kiwanda hicho ni ipi? John Juma anaarifu zaidi. Swala la kuwafidia wapiganaji wa Mau Mau lazua mjadala, huku baadhi ya jamii zikitaka kuhusishwa katika orodha hiyo ya wapiganaji.
Kubeba wageni, mzee kama akienda kwa mkutano, Mama Ngina kama anakwenda shughuli zake town, nilikuwa ngiwabeba.
Kutana na mzee Mulei Nganda aliyekuwa dereva wa Rais Uhuru Kenyatta nyakati zake za utotoni alipokuwa katika shule ya chekechea. Je, kumbukumbu zake ni zipi? Na kwenye utesi ugani, kocha Adel Amrouche amtema Dennis Oliech kwenye kikosi kilichoelekea Malawi baada ya Oliech kukosa mazoezi ya Harambee Stars. Bila shaka ni taarifa ambazo zitakuwa zimekamilika katika mwendo wa nusu saa kuanzia sasa. Vile vile kumbuka mpenzi mtazamaji, hapa studioni nitakuwa naye mchezaji wa Harambee Stars wa kitambo Boniface Ambani na vile vile mhariri wa michezo wa Standard Group hapa Robin Toskin kwa muda usio mrefu. Lakini kwanza Hassan Juma kama desturi ametuandalia taarifa ambayo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya mabingwa wa barani Super Eagles mwezi Machi, mengi yalitarajiwa kutoka kwa timu ya taifa Harambee Stars dhidi ya wapinzani wao katika mchuano wa marudiano, na japo mambo hayakwenda jinsi yalivyotarajiwa, bila shaka pengo kati ya Nigeria na Kenya inazidi kuzibwa. Hata hivyo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima shirikisho la soka nchini FKF, kocha Adel Amrouche na washikadau wa soka nchini ambao wanafaa kuyatilia manani ndiposa pengo hili lizibwe na Kenya izidi kuimarika. Hii hapa tathmini ya Hassan Juma.
Wamerudi.
Adel Amrouche ameongoza Kenya katika michuano miwili pekee tangu hatua ya hatamu za uongozi wa timu ya taifa Harambee Stars, na michuano hiyo ni dhidi ya Super Eagles, mabingwa barani. Kulingana na shirikisho la soka nchini FKF, yeyote yule aliye na mafikira ya kupigwa kalamu kwake basi yako usingizini.
Ikiwa mtu ana nia ya kufuta Adel kazi, huyo atakuwa ni adui wa mpira wa Kenya.
Fauka ya imani hiyo kutoka kwa shirikisho la soka nchini, kuna baadhi ya mambo ambayo huenda yalichangia kwa Stars kutowajibika hivi majuzi, mojawapo ikiwa ni vita baridi kati yake na kocha Gor Mahia Zdravko Logarusic.
Ni vizuri pia kuwe na uhusiano bora kati ya wakufunzi wale ambao wako katika vilabu na mkufunzi mkuu wa timu ya taifa, kwa sababu mkufunzi mkuu ana muda mchache sana na wachezaji wakati ambao wachezaji wako katika kambi na muda mwingi sana wachezaji huwa wako chini ya mikono ya wakufunzi wa vilabu vyao, na ni lazima kuwe na hiyo uhusiano mwema.
Kando na hayo, muda umewadia kwa timu ya taifa kuanza kumsaka mrithi wa Dennis Oliech, kwani Oliech wa miaka ya awali si Oliech wa sasa. Aidha, wakati wote akosapo katika kikosi hicho, ngome ya ushambulizi husalia butu kama ilivyodhihirika hivi majuzi dhidi ya Super Eagles.
Kuna wale wanahisi kwamba timu hii haina taswira ya Kenya, kwani wachezaji wametoka Nairobi na haswa ligi kuu.
Tuko na wachezaji wengine wa nje wanakuja kupingana, huyu mara ndiye anavaa kuwa nini, huyu ako juu ya nini, na hiyo mgogoro yote inatokana na wenye wako juu. Au wenye wako juu ndio wanafaa kuunganisha wachezaji wetu angalau wake za timu, na I believe tuko na vijana wazuri sana, ingawa wengine wanaweza fanya vyema kimpira, lakini hiyo mgogoro ya kutafuta Mariga nani, watu wawili peke yake hawawezi cheza mpira. Tunafaa kuempower mpaka hawa wenye wako chini, si wale wako juu peke yake.
The middle was so good. The striking was very poor. And we have only relied only on one veteran player. We need young talents. Hiyo ni kitu tunahitaji vijana. Sahi wale wako sahi, they are not performing well.
Vijana wako wengi, chipukizi wako wengi, lakini itabidi tuwe na nitapata nafasi nizungumze na mwenyekiti ili tuwe na panel ya kikosi maalum ambacho kitakuwa kimeteuliwa kwenda mashinani.
Kenya ilikuwa na matayarisho duni ikilinganishwa na Nigeria waliokita kambi Ujerumani na Mexico, kuu wakicheza dhidi ya Mexico katika mchuano wa kupimana nguvu. Kenya kwa upande wao ilikita kambi uga wa Oserian mjini Naivasha bila mchuano wowote wa kirafiki.
I do appreciate that the players should be motivated, but we should get this money to the federation earlier than the eve of the match or the post-match, so that we can spend this money in the actual preparations of the team.
Na huku timu ya taifa ikielekea Malawi kwa mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia, pengine Adel Amrouche sasa anafaa kuangazia wachezaji nje ya Nairobi na ligi kuu na kuzindua kikosi chipukizi kitakachopelekea Kenya katika awamu nyingine ya ufanisi, kwani baadhi waliopo sasa hawana ladha yoyote ya kuongeza. Hassan Juma, KTN Leo.
Naam, shukran sana Hassan Juma kwa taarifa hiyo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni masuala ambayo pengine Wakenya wengi wanajiuliza, je, kitu gani kilikoseka Jumatano iliyopita? Singependa kukujibia maana niko nao wale wanaoelewa michezo kisawasawa. Niko naye mchezaji wa kitambo wa Harambee Stars Boniface Ambani, karibu katika studio zetu, na vile mhariri wa spoti wa gazeti la Standard Toskin,
Shukrani.
Nashukuru, nashukuru sana, asante.
shukran kujiunga nasi kwenye KTN Leo Jumapili. Naam, moja kwa moja Ambani, wewe ni mchezaji wa kitambo wa Harambee Stars. Mechi ya juzi za Jumatano, kwa maoni yako, jambo gani lilifanyika?
Mechi ya juzi, kwanza kabisa nilipoona kikosi ya timu ya taifa nikajua hapa vile tu nini hiyo kikosi ilitoka ile ya kwanza hiyo mechi, nikajua hapo iko tatizo kidogo, yeah?
Naam. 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 Mhm. Mhm.
Nikajua tutajaribu kabisa hata lakini nilikuwa nimejua kwa ukweli hata tukijaribu hiyo mechi tutaenda kufungwa ama tutapiga draw, kwa sababu niliangalia kikosi yenyewe kwanza, kuanzia defense ilikuwa sawa, yeah.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hapo ulinzi hapo nyuma ilikuwa sawa, kuja hapo katikati nikajua sasa hapo ndio iko shida kubwa sana.
Naam. Mhm.
Kwa kwenda mbele pia nikaangalia nikaona ule mchezaji mwenye amekuwa mbele pale pia ni mchezaji ambaye hana uzoefu na ile mechi pia ilikuwa ni ngumu kwake.
Naam. Mhm.
Ukiangalia katikati walikuwa wameweka wachezaji kwa kizungu wanaitwa bond players wanne, eh?
Naam.
Wote wachezaji wote wanne mimi nawajua, ni wachezaji nimecheza nao katika timu ya taifa kwa muda mrefu, ni wachezaji ambao kwenda mbele si rahisi kwao, yeah?
Naam. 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 Mhm.
Alafu kulikuwa wachezaji wengine pale kwa benchi wenye nilikuwa natarajia labda wangeanza, lakini hapo sasa nikajua hapa kuna iko shida kidogo, yeah.
Naam. Shida. Naam. Robin, maoni ya Ambani hayo kwako wewe kama mhariri wa spoti.
Naam.
Je, kocha Amrouche hakujua ama hakuona masuala yote ambayo Ambani ameweza kuyagusia?
Ilikuwa ni vigumu sana kwa timu yake kwa sababu utazingatia kuwa Dennis Oliech ambaye alikuwa nahodha tayari alikuwa amepigwa zile tunaita yellow card, alikuwa na kadi za njano mbili, kwa hivyo hangeweza kucheza katika ile mechi.
Naam.
Kwa hivyo ilibidi kocha badilishe muundo wake kwa sababu amekuwa akimtumia Oliech na sasa hana Oliech.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa lazima atafute mshambulizi na akaamua kuwa Kefa Aswani atakuwa mshambulizi wa mbele zaidi.
Mhm.
Na ukiangalia katika muundo katika kandanda tumekuwa tukitumia kusema kuwa alichezesha muundo wa walinzi kama wanne na akakuwa na wachezaji wa kiungo cha kati watano na mshambulizi mmoja.
Naam. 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 Mhm. Mhm. Naam.
Kitu ambayo alikuwa anatarajia kuipata ni kuwa wasiweze kupea Nigeria mpira.
Naam. Naam.
Hivyo ndio sababu Boniface anasema kulikuwa na ball players wanne.
Naam.
Kwa hivyo matarajio ya Adel Amrouche ilikuwa ni kuwa wasipoteze mpira, lakini sasa ikakuwa ni ngumu kwa sababu Nigeria wana uzoefu. Lazima tutambue kuwa ni mabingwa barani Afrika pia.
Naam. Haya, yaliyopita yashapita, tugange yajayo.
Naam.
Kenya imeelekea Malawi, tutarajie nini?
Mambo ni magumu kwa sababu utaona kuwa Nigeria wako juu ya jedwali, wanafuatiwa kwa karibu na Malawi.
Naam.
Malawi wamekuja hapa Kenya, tumeenda sare bila kufungana bao.
Naam.
Juzi Malawi wakati tulikuwa tunacheza Nigeria hapa, Malawi walikuwa kule Namibia na wakatoka pia sare. Hivyo ni kusema kuwa ni timu iko na uzoefu, ni timu ambayo iko inapata matarajio mazuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Harambee Stars wanapoenda kule Malawi wajue kuwa kibarua ni kigumu.
Naam.
Kwa hivyo lazima kocha sasa Amrouche, utakumbuka kuwa hakukuwa katika ile bench tukicheza na Nigeria.
Aha.
Sasa atakuwa kwenye bench na itabidi ajitokeze na muundo ambayo itaweza Harambee Stars kuwafunga Malawi.
Naam. Oliech yupo katika kikosi cha Kenya nchini Malawi. Wakenya sasa hapo wanajiuliza kwa nini?
Siwezi jua kwa sababu gani Oliech kwa kikosi ambapo ya kikosi ambacho kimesafiri.
Je, kitakuwa na athari zozote katika mechi hiyo? Naam.
Yeah? Okay, kwa upande mmoja itakuwa kwa sababu ukiangalia kwa muda mrefu sasa hivi, yeah? Tumekuwa tukitegemea sana Oliech na kwa ukweli amekuwa akifanya vizuri.
Naam.
Yeah? So kwangu sijajua kwa sababu gani hajasafiri haswa. Yeah? Ingawaje nasikia kulikuwa na suala ya kinidhamu kidogo ambapo ndio imefanya hajasafiri, lakini kwangu ningemsihi, yeah?
Masuala ya kinidhamu kidogo. Aha. Naam.
Kwamba hii ni mambo ya nchi, yeah?
Mambo ya nchi. Naam. Tuwe wazalendo.
Aache bwana, lazima ulete uzalendo kidogo ndani, yeah?
Naam. Aha.
Aache maneno ya hizo ma side shows tafadhali, hizo tuache, tupigane. Hizi mechi zimebaki mbili, at least tumalize pale juu.
Kuna mambo Toskin ambayo katika wiki moja iliyopita kumekuwa na mjadala ya kwamba wachezaji wa Harambee Stars hasa wa kikosi hiki kilichocheza juzi walikosa nidhamu, ya kwamba hawakuwa kambini kama vile wanavyostahili.
Naam. Naam.
Wewe kama mchezaji wa kitambo wa Harambee Stars, hebu tuelezee Wakenya, kwa mchezaji kabla hajacheza mechi ijayo anatakana awe kambini akifanya nini kwa muda gani?
Kwanza kabisa nitalaumu uongozi, yeah?
Naam.
Uongozi wa Harambee Stars. Hilo ni jambo ambalo halitakani pale popote, yeah?
Naam.
Kwa muda mrefu ukiangalia timu ya taifa, mimi mwenyewe nimekuwa pale, yeah?
Naam.
Kwa muda mrefu sana sana wale wachezaji kutoka nje, wale wakije, wale wachezaji wanacheza nini soka la kulipwa nje, warudipo hapa nyumbani wanapata viongozi hapa, yeah?
Naam. Naam.
Viongozi hapa, kocha ama team manager, wote wanaogopa. Unaelewa?
Aha. Aha.
Wote wanaogopa. Hadi mimi ubaki nikishindwa, mbona?
Naam.
Yeah?
Aha.
Kwa sababu iko muda nilikuwa nahodha wa timu.
Naam.
Yeah? Sikuweza kuogopa mchezaji yote wala sijui anacheza wapi wala wapi. Yeah? Kwa sababu sisi wote ukikuja timu ya taifa, ikiwa unacheza France ama unacheza England ama unacheza Spain na mwenye anachezea timu ya Sony Sugar, nyinyi wote ni kitu kimoja.
Aha. Aha. Naam. Naam. Lakini Toskin, swala la kwamba makocha wanaogopa baadhi ya wachezaji, wewe ni mwanahabari kwa muda mrefu na bila shaka umefanya uchunguzi wako.
Naam.
Je, madai hayo yana ukweli wowote?
Aha. Kuna ukweli katika madai, lakini kwa wakati huu Adel Amrouche haogopi mtu yote, na hivyo ndio sababu hajaweza kumpeleka Oliech kule Malawi akisema kuwa nidhamu yake imedorora, kwa sababu utakumbuka walienda kule kulikuwa na sherehe fulani katika hoteli fulani maarufu hapa Nairobi, na Adel akawa anasema kuwa ikiwa we ni nahodha, we ni kiongozi, yafaa uonyeshe wachezaji wadogo wachanga pia kuwa hivi ndivyo inafaa tuketi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini katika miaka zilizopita tunajua kuwa mchezaji Dennis Oliech amekuwa akipewa ile tunasema kupendelewa, kwa sababu Oliech akikuja hapa wanasema yeye ni mchezaji wa kulipwa kutoka nje, kwa hivyo anaweza akakuja kambi hata baada ya siku mbili.
Naam. Kupendelewa. Aha. Lakini unajua, nafikiri kwa mechi kucheza vizuri lazima kuwe kwa lugha ya Kimombo chemistry.
No.
Yeah.
Sasa sijui nyinyi mtaeleza vipi, kwa sababu kama mwingine anapendelewa zaidi katika kiwanja, tunacheza vipi kama huyu anafikiria kivyake na wengine wanafikiria kivyake?
Hivyo.
Ambani.
Kwangu ya kwanza, hata mimi mwenyewe Dennis mwenyewe anajua, hata huko Europe penye huko ni kitu anafanya hapa Kenya hawezi fanya huko, hawezi.
Naam. Oh, okay.
Yeah? Kwa sababu nakumbuka kuna
Naam, endelea.
yeah, vitu ambayo Dennis hufanya hapa Kenya ni vitu Europe huko hawezi.
Aha. Naam.
Yeah? Yeah. Sisi tumecheza soka la kulipwa huko nje na tunaelewa kuwa kambini ni kufanya nini.
Naam. Aha. Hasa ukiwa kambini, mchezaji ulikuwa mchezaji kitambo Harambee Stars, ukiwa kambini, wewe mnafanya nini ndani ya kambi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Huko kambini pale ni concentration, kwa sababu ni katika matayarisho ya mechi fulani.
Naam.
So hakuna cha kutoka nje wala cha nini, kwa sababu kitoka kitu yote jambo lolote linaweza kufanyikia kwa nje. So inakuwa ni concentration.
Naam.
Ndio sababu timu inaenda wapi?
Naam.
Kambini.
Kwenye kambi.
Yeah? Ni kutrain, mazoezi, ukimaliza mazoezi ni kurudi kutafuta kitu ya kula na kulala na kupumzika.
Naam. Aha. Hauruhusiwi kutoka kwenda kujienjoy na rafiki zako pengine kidogo?
Hauruhusiwi kutoka. No, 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 no. Hauruhusiwi hata kidogo.
Hakuna muda pengine wewe baada ya siku 3 kabla ya mechi ama siku 2 ama saa kadhaa.
Hauruhusiwi. No, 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 hakuna, hakuna, hakuna madam, hakuna, hakuna, hakuna.
Wajua Mwanaisha, ni muhimu sana kuwa wakati wako pale kambini lazima kuwe na yule anatayarisha chakula cha wachezaji.
Toskin. Naam. Aha.
Mkiwa pale kambini lazima wachezaji wajue ni nini watakula, vinywaji aina gani wataruhusiwa kunywa. Hautaweza kunywa pombe leo alafu baada ya siku moja ama siku mbili uende pale.
Naam.
Unajua athari za kunywa pombe ama hata kuvuta sigara. Mambo haya lazima kidogo uongozi, kama vile alivyotaja kwa kocha, lazima aweke asimame kidete, aseme kuwa hakuna mtu atakunywa pombe, kile tutakunywa ni maji.
Naam. Kwa hivyo kushindwa kwetu tulaumu wachezaji na kocha.
Ndio hivyo. Kocha lazima achukue uongozi, na pia wachezaji pia lazima wajue kuwa taifa hili limegharimika kuweza kuwapeleka katika ile kambi.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima waonyeshe nidhamu ya hali ya juu.
Naam, Ambani.
Nikiongezea kidogo, kuna kocha fulani Kenya tulikuwa naye, lakini hakuweza kukaa sana.
Naam. Naam. Aha.
Eh? Bernard Lama.
Naam.
Eh? Siku za Bernard Lama, enzi zake, ingawaje alifanya kazi muda wa mwezi mmoja peke yake, lakini akatimuka akarudi zake nini France.
Naam.
Eh? Wakati alikuwa hapa hakuna mchezaji yoyote kuanzia kwa professional players wote mwenye angetoka kambini.
Naam. Aha.
Yeah.
Aha. Katika
Alikuwa
Naam.
kumalizia, naam, kuna swala la talanta. Wengi wanalalamika kwamba timu ya Harambee Stars wale wachezaji ni kutoka timu za Nairobi, watu hawaendi mashinani kutafuta talanta safi mpya ili angalau weza kukua vipaji vya soka, kukuza vipaji vya soka hapa nchini. Toskin.
Naposikiza wananchi wanaposema kuwa ni yafaa timu ya taifa ifuzu katika michuano za kombe la dunia, najiuliza swali kuwa je, Wakenya wanajua ni nini yafaa ifanyike? Kwa sababu nitachukua mfano wa timu kama Senegal. Senegal mwaka wa 1992 waliandaa kombe la Afrika katika nchi yao na walifika semi finali.
Naam.
Baada ya hiyo wakaweza wakaibomoa ile timu na wakajenga timu nyingine, na ikawachukua miaka 10 kujenga timu.
Naam. Naam.
Hivyo ndio sababu mwaka 2002 wakafuzu kule Korea, Japan.
Naam.
Ukiangalia Togo pia tuliwafunga Togo hapa mwaka 2000 na nafikiria 2003, na kisha baadaye ikawachukua kama muda wa miaka 10 wakafuzu katika kombe la dunia.
Naam.
Kwa hivyo Kenya lazima na viongozi wahakikishe kuwa vipaji zinatafutwa na zinakuzwa kwa muda mrefu ndipo tuweze kufuzu.
Inoe vipaji, itafute vipaji. Naam. Aha. Naam, kumalizia Ambani, tumecheza na Nigeria mara 12 tumefungwa ama hatujawahi kushinda. Kwa nini? Ulikuwa katika kikosi hicho hicho cha kufungwa mara 12. Kwa nini?
Kitu cha kwanza, eh?
Naam, aha.
Labda kuna ile tu sijui inferiority complex bado tuko nayo, eh?
Naam, aha.
We still, yani bado tunafikiria sisi ni yani wadogo, yeah?
Wadogo wale.
Wadogo, aha.
Hiyo kitu ndio inafaa kwanza itoke, kwa sababu mpira ni dakika 90, na kwanza hata juzi huko Calabar wachezaji wetu wenyewe walikuwa wanafunga Nigeria na wenyewe waliona, yeah.
Aha. Aha. Naam.
And then kwanza hii timu ya Nigeria kama ya juzi, I'm sure mimi nilikuwa nimejua tunaenda kufunga hiyo timu, lakini hata ikatendeka.
Ningependa kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Ambani, asante sana kwa muda wako. Vile vile Toskin, shukran.
Nashukuru.
Yamekuwa maongezi mazuri na bila shaka Wakenya wamejifunza mawili matatu kuhusu mechi ya Harambee Stars.
Nashukuru sana Aisha.
Natumai kwamba siku za usoni mambo yatakuwa bora zaidi. Mtazamaji, basi ilikuwa ni mdahalo wetu huo wa kila siku ya Jumapili kuhusu spoti. Haya, basi nakudokezea tu taarifa yetu ambayo tunakuandalia hii leo mwendo wa saa 1 kama na dakika 2 dakika 3, imetayarishwa na Menza. Naam, Menza, taarifa yako ni ipi?
Alikuwa anakasirisha. Sema twende twende, tukae tukae. Kwa hivi kitu nilishinda ni kuonana na yeye, angionana na yeye nitafurahi sana.
Katika taarifa zetu Jumapili ya leo tumekuandalia taarifa kumhusu mzee mmoja aliyekuwa dereva wa Rais Uhuru Kenyatta nyakati zake za utotoni. Ungana nami Kamchemenza nikujuze zaidi.
Bila shaka tunaisubiri kwa hamu. Haya, vile vile utesi ugani, Hassan Juma yuko katika ukumbi wetu wa taarifa hapa Mombasa Road. Hassan Juma, utesi ugani hii leo, mazuri mazuri, moto moto, mambo msumari, ni yapi?
Na bila shaka ni Utesi Ugani, na nilikuwa nimekita kambi hapa kama alivyosema Boniface Ambani kwamba alipokuwa kambini alikuwa hatoki katika kambi mpaka kazi yote ishe. Kwa hivyo hii leo tuna mengi katika kapu la michezo. Kuna habari ambayo mwenzangu Victor Ogale ameangazia ya Dennis Oliech, ako wapi na kwa nini hakwenda na timu hii ya taifa. Kando na hayo pia tuna taarifa nyingi enzi zao ambapo Moses Tanui alitegwa na mwanariadha kutoka Uhabeshi Haile Gebrselassie na akashinda mbio hizo. Ni baadhi tu ya habari ambazo tumekuandalia katika awamu hii ya Utesi Ugani.
Mambo yatakuwa moto moto kwa muda usio mrefu kuanzia sasa. Usiende mbali mtazamaji, narudi kwa muda usio mrefu na taarifa zetu kuu hii leo. Mimi ni Isha Chidzuga, endelea kuwa nasi.